Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwapo jioni, alikuwako huko peke yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa, leo ninataka katika sehemu ya Injili tumesikia Yesu anapomaliza kuaga makutano anakwenda mlimani, anakwenda mahali faragani, anakwenda kuomba mahali pa peke yake. Ninatamani kidogo tujifunze kuhusu ukimya. Ukimya au upweke, ili tuweze kufahamu uwepo wa Mungu na Mungu azungumze na roho zetu. Moja ya maeneo yanayopuuzwa sana katika maisha yetu ya sasa ni maisha ya ukimya, maisha ya utulivu. Tunaishi katika dunia ambapo shughuli na harakati nyingi za kila siku ndizo tunazo mara nyingi zungumza, lakini si mara nyingi unaweza kukuta watu wakithamini zawadi hii ya ukimya. Mambo yote ya maana katika maisha yamefanyika katika hali ya utulivu. Unapopanda mbegu, nasema mkulima anapootesha mbegu hawezi kujua inachomoza saa ngapi. Huamka asubuhi na kwenda katika shamba lake na kukuta tayari mbegu imeota. Imeota katika ukimya, katika utulivu. Tunapotaka kupona, tunaambiwa hata na madaktari kwamba tafuta utulivu, tafuta ukimya. Ambiwa usimsumbue mgonjwa, anapaswa apate utulivu. Kwa hiyo hata afya zetu zinapopata shida, utulivu na ukimya unatusaidia. Mama yetu Maria tunayemwomba hakuzungumza sana na anatenda sana. Yosefu mume wake hakuzungumza chochote, lakini naye anafanya sana. Tunahitaji kutambua thamani hii katika novena hii tunapoanza tena nyakati hii, sehemu hii ya pili. Nimependa tutafakari hilo. Maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo yalikuwa ni maisha mengi ya ukimya, pamoja na shughuli zake nyingi, lakini alipata muda wa kukaa peke yake kama tulivyosikia, hata katika shughuli nyingi za maisha yake. Mpendwa, ni wangapi kati yetu tunapenda amani na utulivu? Wengi tutasema tunapenda amani na utulivu, lakini kama nikisema mpendwa, kwa dakika hizi 5 au 10 tukae kwa utulivu bila kutazama huku na kule, ninajua ni wachache wetu tutaweza kufanya hivyo. Sasa katika hatua hii ya pili nilivyowaambia, ni vizuri sala yoyote iambatane na mfungo, iambatane na namna fulani ya kujinyima. Ukimya na utulivu katika maisha yetu ya sala ni vile vile hatua ya kujinyima. Tunajua katika zama zetu yapo mengi yanayochukua Nafasi hii ya utulivu ambayo hakuna yeyote anayetaka kupiga hatua katika maisha ya sala au maisha ya roho bila kuwa na utulivu. Wakati mwingine hata majibu ya sala zetu yanapatikana vile vile katika ukimya, katika utulivu. Huenda tunaposali hapa Mungu akawa amesha kujibu au amekupa suluhisho la ile ambalo unapitia, lakini kama hukuwa tayari kutengeneza roho yako kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, basi ni vigumu vile vile kuisikia. Wengine tuna hofu ya upweke au ukimya, na hii hofu inatusukuma wakati mwingine kutafuta kelele au kutafuta umati. Na katika nyakati zetu niliwaambia tuna vitu vingi vinavyo tupigia makelele ili tusiweze kubaki kimya. Lakini hali hii ya ukimya na utulivu si hali ambayo itaweza kukufanya au kunifanya nikawa na huzuni, lakini ni hali inayoweza kukuletea furaha kwa sababu inakupa nafasi. Kama mzazi unaweza kutafuta nafasi hizi si kwa ajili yako tu, lakini hata kwa ajili ya mwenzi wako au kwa ajili ya watoto wako. Hata kama una watoto wa wengine, unaweza kutafuta nafasi ya ukimya na utulivu, labda ya mtoto mmoja na wewe na yeye peke yenu, ili kupata nafasi ya kumsikia zaidi. Bwana wetu Yesu Kristo tumesoma hapo kwamba alitafuta ukimya. Mwanzo wa huduma yake tunasoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 4 aya ya kwanza na ya pili. Yesu alitafuta nafasi ya ukimya, na kabla ya kufanya maamuzi muhimu kwenye maisha au utume wake, Injili ya Luka sura ya 6 aya 12 na 13, Yesu alitafuta nafasi ya ukimya. Baada ya kifo cha rafiki yake wa karibu, tunasoma katika Injili ya Mathayo hiyo sura ya 14 aya ya 23, anatafuta nafasi ya ukimya. Pale walipotaka kumfanya maarufu, kumfanya mfalme mara baada ya kugeuza mikate, Yesu alijitenga kwa sababu ya hiyo. Kuna wakati labda kelele zinakuwa nyingi, kelele za sifa, unapaswa kutafuta nafasi ya ukimya. Na tuna matukio mengi yetu maalum. Hata kabla ya kifo chake Bwana wetu na Mwokozi wetu alitafuta nafasi ya faragha, nafasi ya ukimya. Kama tukitenga muda huu na nafasi hizo kwenye maisha yetu, na hasa katika kipindi cha novena, yapo mengi tutajifunza. Kuna wengine tunatamani sala ianze mapema, au kwa nini usiingie moja kwa moja kwenye sala? Au mwingine anaweza kusema nitumie mimi nitasali haraka haraka. Kuna mambo tunayafanya, lakini kuna mambo mengine yanahitaji utulivu, yanahitaji nafasi ya kutafakari. Ndio maana unaona kila mara tunaposali, tungeweza kusali novena tu, lakini tunatenga muda wa kutafakari neno kwanza, kwa sababu hili neno ni kama linalotutuliza, ili tunapoingia kwenye sala tunaingia tukiwa na tafakari ambayo imesaidiwa na neno, na sala inakuwa na maana zaidi kuliko ningeisali kama tu kutimiza wajibu au kama ni listi fulani, ili nisali novena, nisali siku 9, nisali hivi, nisali sala hii. Sala ambayo haina tafakari si sala. Lazima tujifunze faida zake kila wakati tunaposali. Na kadiri tunavyoendelea kukua katika maisha ya kiroho, tutajikuta wakati mwingine sala ya midomo inapungua zaidi, inabaki sala ya tafakuri, sala ya moyo. Ni kama wanandoa au wapenzi wawili ambao kwa sababu ya upendo wao na kuzoeana muda mrefu, wakati mwingine hawahitaji kuzungumza sana, hutazamana basi na inatosha, na mwingine huelewa mwenzake anasema nini. Kwa hiyo katika maisha ya sala ya utulivu inatupa nguvu kubwa sana kwa Mungu. Tunasoma katika Zaburi ya 34 aya ya 4. Mzaburi anasema hivi: nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kwa hiyo tunapotulia tunapata nafasi ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Inatusaidia kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Tunasoma katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 ya 11 na 12 jinsi ambavyo Nabii Eliya anaisikia sauti ya Mungu katika hali ya utulivu, sauti ya utulivu. Lakini inatujengea vile vile utulivu wa kiroho, utulivu wa kiroho. Ndio maana wapendwa, binafsi unaona tunaposali tunasali kwa utulivu, kwa taratibu, kwa sababu wakati mwingine sala za kupayuka na kelele hazikupi utulivu wa roho. Roho inatamani kugangwa kwa taratibu na si kwa fujo. Inafufua roho zetu, lakini utulivu, ukimya unatuwezesha kuendelea kuwa na tumaini kwa Mungu. Kama wewe nimewambia siku za nyuma, ni vizuri basi kutenga nafasi kila siku ya maisha yako, kila siku ya maisha yako, nafasi yako binafsi peke yako, ambayo ni Yesu anayekwambia njoo tujitenge kidogo tupate kuwa pamoja. Na si lazima kuwa mahali pamoja pa utulivu, aweza kutafuta mahali. Mtakatifu Siani anasema yule anayesali kidogo ni mtu gani? Ni yule tu ambaye anafikiri sala ni wakati akiwa kanisani au amepiga magoti, akisahau kwamba maisha yake yote ya tafakari yana maana sana katika sala. Kwa hiyo ni vizuri hapa katika sehemu hii ya pili niwaombe tendo la kujinyima tutakalolifanya katika novena yetu. Kila mmoja wetu atatenga robo saa kwa siku hizi 9 za pili, robo saa peke yake, labda akiweza peke yake pamoja tu na diary yake au daftari lake, na akaisikiliza roho yake, na yale yanayokuja katika roho yako uyaandike, uyaandike, hasa yale ambayo yanakunyima kuwa na utulivu uyaweke chini. Na hayo ambayo utayaandika na kuyapata katika siku zote hizi 9 za pili ndiyo ambayo ninatamani uyapeleke katika sala kwa mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo. Nafikiri kama tumeelewana zoezi hilo, naomba tuambiane hapo katika upande wa comment tumeelewa. Sehemu hii ya pili ya novena yetu tunafanya tendo la kujinyima, na kama nilivyosema jana kwamba tunaunganisha mfungo wetu na matendo ya kujinyima. Nimesema uweze kuchagua mlo wote utakaojinyima kwa siku hizi 40 kuanzia leo mpaka tarehe 29. Lakini sehemu hii ya pili, zoezi la kiroho ninalopendekeza kwenu ni dakika 15 kila siku kwa siku 9 za upweke, za ukimya. Na kama mazingira ulionayo hayakuruhusu au hayatakuruhusu kufanya zoezi hili, basi utafute mahali Utoke au nini, au wahi zaidi mapema asubuhi, lakini nafasi yako peke yako na Mungu kwa utulivu, usiwe na kitu kingine chochote, labda kalamu na karatasi, alafu ukae kwa utulivu. Unaweza kukaa kwenye kiti au kukaa chini, lakini mahali pa utulivu. Kama unaweza kuweka alamu kwa dakika 15 za utulivu kabisa. Ni imani yangu katika hizi dakika 15 wiki hii au sehemu hii ya pili ya novena yetu, kuna jambo Mungu atafanya kwenye maisha yako ambalo ulikuwa ulifahamu, ambalo lilikuwa limefichika. Ninakuomba sana uweke kama sehemu ya novena, kama sehemu ya pili ya sala yetu. Kadiri roho inavyonyamaza ndivyo inavyoongezeka katika unyenyekevu, kiasi, upole. Nabii Isaya anatuambia katika Isaya ile 32 aya ya 17, ukimya utakuza haki ndani ya roho. Kwa kuwa upande mmoja ukimya unatuepusha na mengi, lakini labda kuna vifungo ambavyo vimefichika ambavyo huvijui. Hivyo ndivyo ninavyotamani Mungu akuambie, Mungu anene na roho yako. Na chochote utakachokisikia na kuomba iwe ni sehemu ya sala husika. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, katika novena yetu nimesema leo siku ya tarehe 15 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29 tunaanza kitu ambacho katika kanisa, katika desturi na ibada za zamani kinajulikana kama mfungo wa Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu. Inaanza leo tarehe ya 15 mpaka tarehe 29 mwezi wa 9 tutakapoadhimisha sikukuu ya malaika wakuu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli. Kwa hiyo kama tulivyofanya jana, mwishoni tutamaliza kwa sala ya Mtakatifu Mikaeli, lakini nitawapa sala ya Mikaeli malaika mkuu, rozari yake, ambayo hiyo kila mmoja nitawaomba labda asubuhi kabla ya kusali jioni, usali rozari hiyo ya Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, ile rozari kwa makundi 9 ya malaika, kwa makundi 9 ya malaika. Tunahitaji msaada wao, tunahitaji watushindie vita. Kwa hiyo tumepewa nafasi hii ya kusali. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni binafsi. Asubuhi ukiisali na au muda utakaoona, lakini jioni inapofika tunapokutana pamoja kuendelea na novena, basi sote tuwe tumesali hiyo rozari kwa Mikaeli malaika mkuu, au rozari inayojulikana kwa makundi 9 ya malaika. Namna ya kuisali, tuisali vipi, utaratibu wake unaeleweka, tutatumiana hapo. Kwa kusema hayo machache, basi ni washukuru na niwaalike sasa tuingie katika sala ya leo siku ya 11. Kwa kuwa ni 9 ya pili, ile tafakari ya katikati, tunarudia ile tafakari ile ya siku ya kwanza. Nitamwomba admin Martha ututafutie ile tafakari ya siku ya kwanza na utuwekee hapo katika group ili basi tuweze kuisali mara baada ya kumaliza tendo la tatu la rozari. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kazaliwa na Bikira Maria, kateswa kwa mamlaka ya Ponso Pilato, kasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mama yetu mpalizwa, uendelee kutuombea kwa Yesu mwanao, ili fadhila hizo za imani, matumaini na mapendo zijae moyoni mwetu, na hasa tunaposali novena hii. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Nawe Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Nia tulizonazo siku ya leo. Rosemary anamshukuru Bikira Maria mfungua mafundo na akizidi kuomba afungulie vifungo vyote vya roho na mwili. Tekla kwa maombezi ya mama yetu Maria anamwomba mfungue mafundo ya maradhi yanayomsumbua. Ruby anamwomba mama yetu Bikira Maria aendelee kumfungua mafundo ya kipato. Christina kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo anamwomba ambariki katika maisha yake na familia yake. Delphine kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo anajiweka wakfu pamoja na familia yake chini ya ulinzi na maombezi yake. Vivian kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria mfungua vifungo anaomba afungulie vifungo vya nguvu za giza kwenye familia yake. Helen anamwomba mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo amfungue mafundo mbalimbali katika maisha na amjalie afya njema. Janet kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo afungue mafundo yote yaliyo katika familia yake. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo anawaleta wagonjwa wote walioko majumbani na hospitalini na akiwaombea vile vile wale wote wanaowatunza. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anamwomba amjalie aweze kuwa na utulivu na yeye akawe kitulizo kwake. Rabia kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anamwomba amjalie moyo wa sala, ibada na uchaji wa kimungu. Eliza kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anajiweka wakfu pamoja na familia ya Mbuya na Mungu aiweke familia mbali na vifungo vyote. Vaileti anamwomba mama yetu Bikira Maria amjalie kusamehe kwa yote yaliyopita. Delphine anaomba fadhila, unyenyekevu na utulivu, kutenga muda wa kusikia na kutafuta sauti ya Mungu. Winifrida kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anamwombea rafiki yake Dominika apate neema ya ndoa takatifu. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo anaombea rafiki zake Winifrida, Anange, Wanzera, Balbina kufungulia vifungo vyote vya roho na mwili pamoja na uchumi. Robi kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anasali kwa ajili ya kumwomba Mungu amfungue vifungo vyote.
Kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria, naomba ajaliwe ukimya katika sala na utulivu. Lilian anamshukuru Mungu kwa baraka zake na anamshukuru Mungu kwa marafiki wema, anawaombea baraka sawasawa na mapenzi yake. Anamshukuru Mungu kwa zawadi ya afya ya roho na mwili, na naomba neema ya kuendelea kumpenda mama yetu Bikira Maria, na anamshukuru Mungu anaposherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Hongera Jane, Mungu akujalie maisha marefu. Nande, kwa maombezi ya Bikira Maria, naomba Mungu afungue familia yake. Kwa maombezi ya Bikira Maria, Grace anaomba ajaliwe fadhila ya uvumilivu. Sofia anaomba yetu Bikira Maria ayafungue mafundo ya maisha yake. Yasinta, kwa maombezi ya Bikira Maria anaomba afungulie vifungo vya maradhi yanayomsumbua. Maombezi ya yetu Bikira Maria anaomba aondolewe vifungo vyote vya roho na mwili, akimwomba amweke mbali na mjalie kulipa madeni yake. Imeombwa na Anande. Pamoja na nia hizo, tunaungana na kuziunganisha katika tendo hili la kwanza, tendo la uchungu. Yesu anatoka jasho la damu pale bustanini Getsemane. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee na utusaidie. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Yesu anapigwa mijeledi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, mfungua vifungo, utuombee na utusaidie. Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu, tulinde. Yesu unavikwa taji la miiba kichwani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee na utusaidie. Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu, utulinde. Na sasa niwalike tusali tafakari siku hii ya 10 kama vile ambavyo tuliisali tafakari hiyo siku ile ya kwanza. Nafikiri sala hiyo tunayo katika kundi letu ya tafakari ya siku ya kwanza. Utanisamehe leo sijaiweka katika screen, nitaiweka labda kesho. Katika siku hii ya kwanza, mpendwa Mama Mtakatifu Maria, unafungua vifungo vinavyowafunga watoto wako. Nyosha mikono yako yenye huruma kwangu. Leo tunaendelea kuviweka vifungo vyetu mikononi mwako, pamoja na matokeo mabaya yote ambayo yanasababisha katika maisha yangu, na ninakukabidhi kifungo hiki kinachonitesa, kunikosesha furaha na hivyo kunifanya nishindwe kujiunganisha mwenyewe kwako na kwa Yesu mwanao na mkombozi wangu. Na kukimbilia wewe, e Maria mfungua vifungo, kwa kuwa ninakutumainia na ninajua kuwa huwezi kamwe kumkataa mtoto mwenye dhambi anayeomba msaada wako. Ninaamini kuwa unaweza kufungua kifungo hiki kwa kuwa Yesu anakupatia kila unachomwomba. Ninaamini kuwa unataka kufungua kifungo hiki kwa kuwa wewe ni mama yangu. Ninaamini kuwa utatenda jambo hili kwa kuwa unanipenda upeo. Asante mama mpendwa Maria mfungua vifungo, utuombee. Tendo la nne, Yesu anabeba msalaba wake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee na utusaidie. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Yesu anakufa msalabani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee na utusaidie. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Karibu sasa tusali sala ya novena kwa mama yetu Maria mfungua mafundo kama inavyoonekana katika skrini yako.
Bikira Maria, mama wa upendo wa kweli, mama ambaye hujawahi kukataa kamwe kumsaidia mtoto mwenye shida aliyekukimbilia, mama ambaye mikono yako daima haiachi kuwahudumia watoto wako wapendwa, kwa kuwa inasukumwa na upendo wako wa kimungu na huruma isiyo na mipaka iliyo moyoni mwako. Naomba uniangalie kwa huruma na kuona mnyororo wa vifungo vilivyomo katika maisha yangu. Unajua vyema jinsi nilivyokata tamaa, maumivu yangu na jinsi ambavyo nimefungwa na vifungo hivi. Maria, mama ambaye Mungu amekuamini na akakupa uwezo wa kufungua vifungo katika maisha ya watoto wake, ninauweka mikononi mwako utepe wa maisha yangu. Hakuna yeyote hata mwovu mwenyewe anayeweza kuchukua kutoka katika uangalizi wako wa thamani sana. Mikononi mwako hakuna kifungo ambacho hakiwezi kushindwa kufunguliwa. Mama mwenye nguvu, kwa neema zako na kwa maombezi yako kwa mwanao na Mwokozi wangu Yesu, leo kichukue mikononi mwako kifungo hiki. Ninakuomba kwa utukufu wa Mungu kifungue kifungo hiki, wewe uliye tumaini langu. E mama yangu, wewe ni faraja pekee ambayo Mungu ananipatia. Wewe ni nguvu yangu katika udhaifu wangu na utajiri wa ufukara wangu. Pamoja na Kristo wewe unaniweka huru kutoka katika minyororo iliyonifunga. Naomba usikilize ombi langu, unitunze, uniongoze na kunilinda. E kimbilio la usalama wangu. Maria mfungua vifungo, uniombee. Sala kwa Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu. Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na maoteo ya Shetani. Mungu amtiishe, tunakuomba sana, nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu angushe motoni Shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nawatolea mwili, roho na uzima wangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, mnijilieni saa ya kuzimia roho yangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, mnifanyizie nife mikononi mwenu. Nikushukuru kwa kusali pamoja nanyi siku ya leo, na kama nilivyowaambia leo nilitamani tusali kidogo kwa ufupi. Tume ulikuwa mwingi leo kidogo, nimechoka, lakini tunamshukuru Mungu ametuwezesha kusali pamoja. Tukumbushane yale ambayo tumeambiana hapo mwanzoni, mambo ya kufanya katika novena yetu hii kwa awamu hii ya pili, siku hizi 18 zinazofuata kuanzia leo. Tumekubaliana kwamba tufanye nini. Naomba tukumbushane hapo kwenye comment na pia kwenye group kwamba katika nyakati ya pili tunatenga nafasi ya ukimya walau robo saa kila siku kwa lengo hilo la kukaa kwa utulivu mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa mama yetu Bikira Maria. Lakini la pili tumekubaliana vile vile kwamba nyakati za asubuhi au nyakati utakazoona tunaungana na Wafransiskani ambao tangu kale Mtakatifu Francisco wa Asisi alikuwa na ibada sana kwa Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, na alifanya mfungo kuelekea sikukuu ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu ambayo ni tarehe 29 ya mwezi Septemba kwa siku 40. Na ibada hii ambayo inajulikana kama mfungo kwa Mikaeli inafanyika sana katika shirika la Fransiskani, lakini basi imeenea katika kanisa na wengi wanapenda kuifanya pamoja nao. Nasi tukakubaliana kwamba kwa vile tunaomba tunahitaji kufunguliwa vifungo vyote, tunahitaji vile vile maombi na msaada wa Mikaeli atusaidie katika vita hivi.
Kwa hiyo nyakati za asubuhi tutapeana hiyo Rosari ya Mikaeli tuisali, ili basi na yeye awe pamoja nasi. Na kwa wale ambao wanaweza, basi tumekubaliana walau kufunga mlo mmoja au chochote ambacho ni unaweza kujikatalia katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu awabariki, aendelee kusikiliza haja na shida zenu, awape furaha na amani katika kipindi hiki cha sala, na sala zenu, sala zetu zote hazianguki katika sikio ambalo halisikii, bali ni katika sikio ambalo linasikia, na Mungu anasikia haja zetu. Ni imani yangu kwamba Mungu akipenda, siku ya 54 tutafanya misa ya shukrani kubwa kwa Mungu kwa makuu aliyotutendea siku hizi 54. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mjaliwe usiku mwema.